Chokoza bure tu. Iyo konda na dereva abiria, njoni munisaidie mama ye.
Basi mpenzi mtazamaji, unaposikia kilio hicho ni kuonyesha mtumishi Munishi yuko ndani ya TV hii unayoitizama sasa hivi ili aweze kukuletea kipindi cha Injili na Maisha. Kumbuka mtazamaji, kipindi hiki huthaminiwa na wewe mtazamaji unayekitizama saa hizi. Hatuna mdhamini mwingine isipokuwa wewe. Basi kudhamini kipindi hiki, angalia namba iliyo kwenye skrini yako saa hizi, ututumie M-Pesa kiasi chochote utakachokuwa nacho ili kusaidia kipindi hiki kiendelee kuwa hewani. Kumbuka, unaposikia mbiu hii ya mtoto wa Munishi akilia, ni kuonyesha kipindi chako kipendacho cha Injili na Maisha kimeanza. Karibu mtazamaji, uweze kubarikiwa na mafundisho yetu ya leo. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru siku hii ya leo. Mbariki mtazamaji wangu. Neno nitakalolisoma ulipake mafuta. Nisionekane mimi, uonekane wewe. Tumia neno hilo kumbariki mtazamaji wangu katika jina la Yesu Kristo nimeomba. Amen. Tusome neno la Mungu mtazamaji wangu katika Injili ya Yohana 14 mstari wa 6. Neno la Mungu linasema hivi: Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Mtazamaji, tuna dini nyingi sana ulimwenguni siku hizi, na watu wengi husema hivi kwamba sawa na kulivyo na njia nyingi za kuja hapa mjini Nairobi. Ukitokea Namanga utafika Nairobi, ukitokea Mombasa utafika Nairobi, ukitokea Nakuru utafika Nairobi. Maana yangu ni kwamba kuna njia nyingi za kuja Nairobi, na mtu akipita njia yoyote katika hizo atafika Nairobi. Lakini kwenye neno la Mungu sio hivyo. Hatuna njia nyingi za kwenda kwa Mungu. Pamoja na kwamba tuna dini nyingi, lakini hatuna njia nyingi za kwenda kwa Mungu. Mungu alisema njia ya kwenda kwake ni moja. Akamtoa Yesu Kristo na akamaliza. Sasa utaniambia kama njia ni moja ya kwenda kwa Mungu, ina maana wale wote ambao hawamwamini Yesu wamepotea njia? Jibu ni hivyo, ni kweli ni hivyo. Lazima tuifuate njia. Yesu anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu. Mtazamaji, una dini yako ni mzuri kabisa, sikuambii uache. Mtazamaji, una dhehebu lako na kanisa lako, nakwambia ni zuri sana, sikuambii uache. Lakini bado msimamo wa neno la Mungu utasimama pale pale, kwamba Yesu ndiye njia na kweli na uzima, na mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia ya Yesu. Statement hiyo sita apologize wala sitaomba msamaha, kwa sababu ndivyo ilivyoandikwa kwenye maandiko, sio maneno yangu, yameandikwa kwenye Biblia hivyo. Yohana 14 mstari ule wa 6. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu. Sasa unisikilize vizuri. Hakuna jina jingine tulilopewa wanadamu hapa ulimwenguni litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Wanadamu mtatoa pesa, mtaenda makanisani, mtajiunga na dini zenu, mtajichapa mpaka viboko migongo ipasuke, Lakini kama hujamwamini Yesu, hakuna njia nyingine ya kwenda kwa Mungu Baba. Sasa ujumbe huu ustiki ndani ya moyo wako na uwahubirie watu, wafundishe maneno hayo kwamba pasipo jina la Yesu hakuna wokovu kwa mwingine. Amen. Baba, utusaidie tulielewe neno lako. Wewe ndiye njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia yako wewe Yesu. Utusaidie ufunuo huo ukaingie katika kila moyo unaonisikiliza saa hii, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Endapo una swali lolote ama unahitaji lolote la kiroho, basi utupigie simu kwa nambari hiyo ambayo iko hapo, na sisi hapa studio tutapokea simu yako na tutaomba pamoja na wewe. Pia unahitaji kututembelea ama unahitaji ambalo huwezi kuliongelea kwenye simu, unahitaji kutuona binafsi, piga hiyo simu, halafu tutakuelekeza mahali ambapo tutakutana ili tuweze kushauriana ama kuomba pamoja na wewe. Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo. Amen. Haleluya.
Iyo mtoto wa Munishi nalia, njoni munisikilize mama ye.